Mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ TV? Mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ Update? I go by the name The Golden Voice. Kazi yangu ni kukuletea yale yote ambayo yanakuwa yamepop kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo ni kwamba hivi, ile mistari ya rapa P Diddy ya "I'm coming home, tell the world that I'm coming home" ni kama vile haina maana tena na huenda akapoteza tumaini kabisa. Hii ni baada ya mahakama ya New York ambayo inapatikana huko Marekani, Sean Diddy Combs ama P Diddy kama ambavyo wengi wetu tunamfahamu, alikamatwa mwezi Machi Septemba mwaka huu 2024 na amekana mashtaka yote yanayomkabili ambayo ni vitendo vya ubakaji pamoja na biashara ya ngono. P Diddy aliomba kuachiwa kwa dhamana ya kuishi katika nyumba binafsi huku akiwa anasubiri kesi inayomkabili kuanza kusikilizwa rasmi mwakani 2025. Na pia jaji anayesimamia kesi hiyo ya Diddy amesema kwamba hakuna masharti yanayoweza kuhakikisha usalama kutokana na tabia za Diddy pamoja na vitendo alivyovifanya katika kesi inayomkabili, na chanzo ni kuhofiwa kuwatisha mashahidi endapo atapewa dhamana. Na kwa upande wa mawakili wa Diddy wameomba mteja wao aachiwe huru kwa dhamana ya dola milioni 50, pesa ambayo kwa hapa Tanzania ni zaidi ya bilioni 125, na pesa hiyo ni kwa ajili ya kugharamikia ulinzi pamoja na makazi binafsi, lakini ombi hilo limetupiliwa mbali na mahakama. Hii itamfanya Diddy aendelee kubakia gerezani mpaka Mei 25 ambapo kesi yake rasmi itaanza kusikilizwa tena. Diddy ni mkongwe wa rap ambaye ametamba kwa vichupa vikali katika miaka ya 90 na miaka ya 2000 ambapo alitamba na ngoma kama vile I Need a Girl, Hello Good Morning, Coming Home, I'll Be Missing You, Last Night, Diddy Bop, Finna Get Loose. Na hit song ya kwanza ya Diddy inaitwa Can't Nobody Hold Me Down ambayo ilikaa kwenye chart za Billboard Hot 100 kwa muda wa wiki 28 huku ikiwa ni number one on trending. Vile vile kama ulikuwa hufahamu ni kwamba hivi legendary P Diddy ambaye kwa sasa hivi anakabiliwa na kesi kama hizo hapo za unyanyasaji pamoja na biashara ya ngono ndiye rapa tajiri ama niseme bilionea kwa upande wa marapa pale nchini Marekani. Lakini ndio hivyo tena, kisicho riziki huwa siku zote hakiliki. Dondosha komenti yako tueleze kwamba vipi unaonaje mchongo kama uwapo umekaa sawa kwa upande wa Diddy au mahakama imezingua kumfanyia hivyo? Hivi bado hujafahamu kwamba mchongo ni upi? Au unazingua bwana rafiki? Mchongo ni huu hapa: kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa HOTBIZ TV. Mimi ni nani? Mimi ni The Golden Voice in the house. Kazi yangu ni kukuletea yale yote yaliyopop kwenye mitandao ya kijamii. Rafiki yako siku zote. Till the next time, bye bye.